Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa inayotuunganisha ya Vipaji Online Television, karibu katika kipindi chako pendwa cha Tembea na Mama Maria. Mama Maria. Basi siku ya leo nilipenda tu nigusie kile ambacho ni cha muhimu kwa siku ya leo katika mafundisho. Katika siku ya leo padri anaweza akatoa mafundisho mbalimbali, lakini nimependelea tugusie upande wa kipengele cha kile kile ambacho kimetuleta hapa, yani moyo safi wa Mama Bikira Maria, ndio ningependa nizungumzie. Na bahati nzuri pia kuna wengi ambao ni wageni kidogo, wanaweza wakasikia vizuri ili basi wapate hamu tuweze kwenda pamoja. Nami nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza nimekuja na watu wengi kutoka Kizuiani. Basi tunazungumzia kuhusu moyo safi wa Mama Bikira Maria. Huu ni moyo safi usio na doa hata moja, usio na doa, au kwa lugha nyingine ni imakulata. Imakulata, hauna doa, kwa sababu ni moyo ambao ulikingiwa dhambi ya asili. Wote mnanisikia? Nisije nikawa nachombea chombeza hapa naongea peke yangu, na hasa labda namna kunyosha mkono sasa tusikie na kwa shida. Basi kama sikiki vizuri niambie niongeze, nitasikika zaidi. Ni moyo uliokingiwa dhambi ya asili na hivyo kuwa na heshima kubwa mbele ya Mungu na watakatifu wote, nasi pia wanadamu wote. Ni moyo pekee wa kiumbe mwanadamu. Maanake Yesu sio kiumbe. Yesu ni Mungu, sio kiumbe. Ni mtu lakini sio kiumbe. Hakuumbwa, alizaliwa bila kuumbwa. Tunapozungumzia moyo pekee wa kiumbe mwanadamu uliotakaswa na kutakata, ukaandaliwa ili Mwokozi Yesu Kristo aweze kukaa ndani yake, si moyo mwingine, ni moyo wa Mama Maria peke yake. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kama Maria. Tofauti na sisi wengine na mioyo yetu wengine, tunajifahamu wenyewe na shida zetu nyingi. Kutokana na hali yetu dhaifu ya kibinadamu, tunakuwa na takataka nyingi katika mioyo yetu, kama vile hasira za kudumu, chuki, masengenyo, mawazo machafu. Moyo wa Mama Bikira Maria haukuwa na uchafu wa aina yoyote ile, wala kudhaniwa kuja kuwa nao hata mara moja. Ni moyo uliotakata. Ni moyo uliotakata. Yaani Maria jinsi alivyo ndivyo hasa Mungu alikuwa amekusudia kila mwanadamu awe. Yaani amekuwa kwenye kile kiwango kwa 100% ambavyo Mungu alitaka awe. Mungu alitamani kila mtu awe msafi kama Mama Bikira Maria, lakini haikuwezekana kwa sababu ya makosa ya wazazi wetu wa kwanza, nasi pia tukaja kuyarithi. Moyo safi wa Mama Bikira Maria ni hekalu takatifu lake yule aliye juu, Mungu muumbaji wa mbingu na dunia. Ni hekalu lile ambalo lisilojengwa kwa mikono juu ya ghorofa kubwa hili, alafu sanduku. Bikira Maria ndio lile hekalu ambalo Daudi kweli kabisa hata angefanya nini asingeweza kulijenga, isipokuwa ni Mungu peke yake anaweza kulitengeneza. Yeye ni kanisa la Mungu linalosali daima, ambamo Bwana huadhimishwa ndani yake milele. Bikira Maria ni hekalu la milele la Mungu. Kwenye Injili ya Yohane sura ya 4, wakati wa mjadala kati ya Yesu na mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia kwamba siku zinakuja ambapo hatutamwabudu Mungu Yerusalemu wala ule mlima mkubwa ule. Badala yake wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, wanaomwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Sasa huyu Mama Bikira Maria ndio lile hekalu ambalo ni ukamilifu wote wa ibada. Ukamilifu wote wa ibada. Ibada. Kwa hiyo tunaposema ibada kwa heshima ya moyo safi Bikira Maria, kimsingi tunazungumzia Ibada kamilifu ile ambayo Yesu alisema wanaomwabudu Mungu sio tena Yerusalemu au kule Samaria, bali katika roho na kweli, katika ukamilifu, yule ambaye aliumbwa pasipokuwa na dhambi hata moja. Si rahisi kuweza kuzungumzia kwa ukamilifu kwa jinsi moyo safi wa Maria jinsi ulivyo, si rahisi. Tunajaribu tu kusema machache ili basi walau kila mmoja anaweza akapata kitu kidogo cha kutafakari juu ya moyo huu usio na doa. Ibada ya moyo safi wa Bikira Maria iliasisiwa na Mama Bikira Maria mwenyewe kwa kupitia Sister Lucia, mmojawapo wa wale watoto watatu wa Fatima. Bikira Maria alipowatokea watoto wale aliwapa siri kuu tatu. Watoto walipoona kwenye siri ya ule moto wa ukiwatesa roho za maskini wakosefu, watoto walipoona walipata kitisho kubwa sana, na walipoona mateso ya yule papa na wale maaskofu, mateso makali yale na mauaji yakaleta vitisho. Mama Maria akawaambia watoto wale, Mungu amekusudia kuanzisha ibada itakayoweza kuwaokoeni ninyi na wengine katika haya majanga mnayoyaona. Sasa ibada hiyo inaitwa ibada kwa heshima ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Hii ni ibada inayolenga zaidi katika kutuepusha na majanga yale ambayo wameyaona katika yale maono ya siri tatu za Fatima. Kwa hiyo ibada hii imekuja kwa lengo hilo. Katika ahadi za mama kwamba ibada hii itaweza kuzuia vita vingine visitokee, lakini bahati mbaya vita vya pili vikatokea. Lakini walau Baba Mtakatifu alipigwa risasi ila hakufa. Ni ishara kwamba mwitikio haukuwa mkubwa sana, lakini ule mwitikio mdogo walau ulisaidia Papa hakuweza, sababu alitabiriwa atakufa kabisa, lakini hakufa kabisa. Hakufa kabisa bali alijeruhiwa. Kwa hiyo tukidumu katika ibada hiyo tutaweza kuiepusha dunia yetu na majanga mengi mabaya yanayotishia maisha ya wanadamu na maisha ya imani hii. Ibada hii ni agizo kutoka mbinguni. Kuna watu wanafikiri pengine hii inahusu watu wa Fatima tu, labda na wale Legio Maria na Rozari Hai au na watu ambao wana devotion fulani. Hii ni ibada, agizo kutoka mbinguni. Bikira Maria anapotokea anakuwa analetwa na Roho Mtakatifu kwetu akiwa amepewa ujumbe wa kusema kwetu nini aseme, nini aseme. Kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuja duniani alisema yeye amekuja kusema kile ambacho kaambiwa aseme na kile ambacho hapaswi kusema hatakisema. Kwa hiyo maagizo haya ambayo Mama Kanisa aliyapokea ni maagizo kutoka mbinguni kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Katika ibada hii Wakristo huungama dhambi zote, hushiriki ibada ya misa kwa uhai wote na huduma ya kusali rozari walau rozari pamoja na tafakari ya kina ya neno la Mungu. Ndio ibada hiyo inachodai. Ibada hiyo. Tatizo kubwa katika siku za leo kama unavyoona, Wakristo wanapenda wanasali jumuiya ndogo ndogo Jumamosi. Unakuta siku ambayo ndio watu wangeweza kusherekea ibada ya moyo safi parokiani, Wakristo parokiani hawaji misa, wanakuwa kwenye vikao vya jumuiya ndogo ndogo. Lakini nilifurahi nilipokuwa hapa Msimbazi, mara nyingi nilikuwa nahusika na kigango cha Kariakoo. Pale walikuwa na desturi moja kwamba vikao Jumamosi ya kwanza ya mwezi vikao vyote vinafanyikia kigangoni, kila watu kundi chao, na hitimisho lake ni kwa misa ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Mngeweza kupeka ubunifu huo huko mnakotoka, unaweza ikawa mzuri zaidi. Kwenye ibada ya moyo safi, kama nilivyosema, Mama Bikira Maria anataka watu kwanza kuungama dhambi na hata ikibidi hata ndani ya siku 8 kama sehemu ya novena katika kuandaa siku hiyo muhimu, kuungama dhambi na kupokea sakramenti.
Kukomunika siku ya kwanza ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Kwa mgonjwa ambaye hawezi kufika kanisani, anaweza akaomba huduma ya padri akapeleka sakramenti ya komunio nyumbani, kwa sababu kinachohitajika ni kupokea komunio. Kwa hiyo kama kwenye misa haiwezekani, kwa mtu ambaye ni mgonjwa, sio mtu ambaye ni mzima, kwa mtu ambaye ni mgonjwa anaweza akaomba ibada ya komunio, padre akampelekea nyumbani. Kwangu mimi huwa nafanya hivyo, wengi huwa naombaga nawapelekee, basi huwa nafanya hivyo. Tunatakiwa kusali kwa bidii Rozari Takatifu mafungu yote matano, kwa mafungu yote yale mafungu manne ya Rozari ya furaha, uchungu, utukufu na Rozari ya mwanga. Kutafakari maisha ya Yesu na Mabikira Maria katika Injili takatifu, katika Injili takatifu. Ikumbuke kwamba ibada ya Rozari Takatifu ni ibada ya kumwabudu Yesu katika historia ya wokovu wetu. Na Bikira Maria anakuwa ni sehemu muhimu sana katika ibada hiyo, kwa sababu Injili inapotangaza habari ya wokovu wa dunia, wokovu wa dunia ulianzia mwilini mwa Mama Bikira Maria. Ndio maana tukisema kwamba tunaposherehekea sikukuu za mitume wa Injili, wakina Mathayo, wakina Marko, wakina Luka, wakina Yohane, tunaposherehekea kama wainjili, sherehe ya Bikira Maria inakuwa na nguvu kushinda ya kwao, kwa sababu yeye sio tu kwamba ni mwinjili, lakini yeye Injili ilianzia mwilini mwake, mwilini mwake. Kwa nini Mama Bikira Maria na alichagua Jumamosi kuwa siku ya heshima kwa ibada hii? Tokea zamani Jumamosi imekuwa ni siku ambayo imetengwa na kanisa kwa ajili ya kumheshimu mama, na lengo la kufanya hivyo ni ile Jumamosi kuu ya kwanza baada ya kifo cha Yesu na kuzikwa, mama kanisa katika hali ya utulivu, ile Jumamosi kuu katika hali ya utulivu akijiunga na mama wa Yesu mwenye matumaini makubwa na imani kwa Yesu kwamba atafufuka siku ya tatu, anashinda kaburini, anashinda kaburini katika kutafakari fumbo la wokovu na kuwa na matumaini ya kufufuka siku ya tatu.